Baada ya heka heka za shughuli ya Mama Shea ambapo ilifanyika kule Mbagala, msanii kutokea Tanzania anamzungumzia Gigy Money pamoja na Masha Love. Of course hawa ni moja kati ya watu maarufu ambao walienda kwenye shughuli ya Mama Shea kwa ajili ya kwenda kumsupport, kwa sababu Mama Shea pia na yeye ni mtu ambaye huwa ana support kazi zao ambazo wanakuwa wanazifanya kila siku, you understand? Sasa mara baada ya pale, yes man, Gigy pamoja na Masha Love walikuwa pipa straight mpaka Nairobi, Kenya. Of course wameenda kukutana na Chief Goodlove this time around, yo man. Sasa mnaambiwa bana, Masha Love pamoja na Gigy Money wamesafiri kuelekea Kenya, Nairobi kwa ajili ya kwenda kukutana na Chief Goodlove, si ndivyo? Sasa design fulani hivi Gigy akana sema kwamba akipewa nafasi ya kuchagua mama kwa mara nyingine tena anaweza akamchagua Masha Love, you understand? Kwa sababu ni mtu ambaye wana urafiki wa karibu sana, na akasema kwamba watu wengi huwa hawatamani kwamba urafiki wao udumu na vitu kama hivyo, lakini tukikumbuka kwamba siku za nyuma kulikuwa kuna ugomvi kati ya Gigy pamoja na Masha Love, you understand? Lakini design kwamba ugomvi wao umeisha, alafu sasa hivi wamekaa sawa, umeelewa? Gigy akaa anasema kwamba wanaenda kutembea lakini wamefikia kwa Chief Goodlove na wapo na gari ya Chief Goodlove. Sasa akaa anasema kwamba Chief ni kaka yetu, ni rafiki yetu, ametupa gari hii hapa tuka bounce. Sasa sijui kama ikitokea nafasi hii gari tukiigonga inakuaje, sijui kama anaweza akatuelewa Chief Goodlove na gari yake bana, sijui atatufanya nini, either atatupeleka Freemason au atatufanya nini, hata sielewi. Akanamwambia kwamba Masha ndo awe dereva wa hiyo gari na vitu kama hizo. Sasa akasema kwamba Nairobi nzima imeteka tension kwa sababu yao wao wawili kwa ajili ya kwenda kuenjoy maisha na vitu kama hizo, kwamba matajiri wote wanawasikilizia Masha pamoja na Gigy kwa ajili ya kwenda kubounce, umeelewa? Nitakukea video hapo alafu uisikilize ambacho atakizungumza Masha pamoja na Gigy, alafu uta drop your comment hapo chini uniambie mtazamo wako ni upi juu ya hii post ambayo nimekokea. Chao.
Baby, how are you?
I'm fine.
Tuko zetu Nairobi. You know I love you, Masha.
I love you.
Tuko tuna neno moja la kuambia. Unajua kwenye maisha siku hizi people hawapendi marafiki wanaopendana wadumu. Am I right? Na tunawaambia hivi, mtatuona sana mwaka huu, mwakani na mwaka kesho kutwa pia, because I love Masha so much. Don't you love me, Don Dada?
I love you, mommy.
Mimi yani ingetokea nafasi ya kumchagua mama Masha Love kwa mama yangu. Masha angalia anaendesha gari gani? They don't know. Oh.
Oh, mambo ya Nairobi haya.
You don't know? You better know. Hii gari ya Chief Goodlove, by the way, ni ndugu yetu, kaka yetu. Kani katugea Kenya tutembelee hii gari. Tukipata ajali sijui atatupeleka Unyakyusani, sijui atatutoa sadaka Freemason au ndo jicho la tatu tutamuona yeye. Masha, njoo endeshe wewe, mimi nimeshinda.
Jamani, kiukweli kabisa hivi jamani, huyu Chief Goodlove ameanza nini kutupa sisi gari kutembelea hapa Kenya?
Anatafuta matatizo tu ya kututafutia mganga au polisi huku Kenya. Yaani Masha, unatupaje gari sisi tuna akili zetu zinatushinda.
Okay.
Mimi kama mimi
By the way, hatutalala leo.
tutatoka sana na matajiri.
Tutatoka sana.
Yaani mpaka sasa hivi tumeikamata Kenya, like every tajiri anataka kutoka na sisi.
Yeah.
Sisi nani tulale? Tumenunua usingizi. Aka tukale wewe, tutalala uzeni we.
Go Gigy.
Tuko na chifu.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.